11 hivi kidogo itakuwa ndio muda mzuri.
Ah, poa, hamna shida.
Haya, basi sawa, mimi nakusubiri usije ukaniangusha.
Bye.
Ah, poa. Ah, mama.
Oh, mwanangu.
Naona usafi unaendelea.
Ndio naanza kufagia.
Ah, haya. Yaani ndo katika chagi.
Mwanangu John, hebu njoo.
Vipi tena mama, kuna nini?
Umetoka wapi mwanangu?
Ah, mimi nienda hivi kule kwa yule ndugu yangu alikuwa ameumia mguu kipindi kile yule. Sasa nikaa nimeenda kumwangalia kule. Ah, naye akanitembeza tukaenda huko bondeni tukazurura. Ndio saizi hapa narudi hapa.
Yaani mimi katika mawazo yangu nilijua labda umeenda kufanya kazi ulete riski hapa nyumbani. Kumbe umeenda kuzurura bila sababu yoyote. Hivi una akili kweli kichwani we mtoto?
Unajua mama bwana, katika haya maisha bwana, wakati mwingine kama mtu mnaona muda mrefu hamjaonana ni bora mtembeleane. Kijiji chenyewe unakiona hichi kidogo. Kuna siku na mimi nitakuja kupata matatizo hapa, watu watashindwa hata kunitembelea.
Mbona kula usikuoni ukipumzika? Kila siku nakula asubuhi, mchana na jioni. Sijakusikia kwamba mama leo napumzika kula.
Sasa mama, kula si mpango wa Mungu wa kila siku.
Hivi wewe mtoto, unachokizingatia ni usharobaro, usafi tu, hata nzi hatui mwilini kwako. Mfukoni hauna kitu baba. Hivi hata hao wanawake wanaokufuata sijui unawaonga nini? Si ndio mwanzo wa kuchota mpunga wangu ndani wewe ukauza wewe?
Na bwana, basi kesho nitaenda, kesho kutwa na siku zinazokuja hizi. Nitaenda.
Sikiliza basi. Tuachane na hayo yote. La msingi tu ni kwamba mimi nikimaliza tu hapa kufagia nitatoka kidogo. Naomba mwanangu usitoke, unisubiri mpaka nitakaporudi, sawa?
Unaenda wapi tena? Au ndio huko kuzurura unakosema mimi na mwenyewe ndo.
We, shika adabu yako. Hivyo anayeleta chakula humu ndani nani? Eh? Mpaka uniambie mimi naenda kuzurura. Mimi nikitoka naenda kutafuta chakula ili ule wewe na watu wengineo, sawa?
Sawa, basi mimi nitakusubiri utakaporudi ndio mimi nitatoka. Lakini sasa hizi utanikuta hapa.
Hilo ndo la kulizingatia.
Maana naona umeniamkia mimi leo.
Na wale wako nikute umetoka, ndo uache uvivu wako.
Na mama rudi kumefurahi pia.
Sana.
Ipo kaida kwa ajili ya kufurahisha tu siku zote. Ah, basi sawa. Unaweza kaenda.
Mambo.
Safi, mbona unakuja bila taarifa?
Jamani, mtu kuja kwa mpenzi wake mpaka taarifa.
Sawa, lakini hatukupanga kuonana siku ya leo.
Sawa. Lakini mimi nilikuwa naomba unipe nafasi tuingie ndani tukaongee.
Ndani tena saa hizi? Nisikilize basi nikwambie kitu kimoja. Sawa? Wewe nenda. Mimi nitakutafuta. Alafu tutaongea sana. Lakini saa hizi muda umeenda. Alafu isitoshe mamangu anataka kurudi.
Ndio na mimi sasa hivi hata sikuelewi. Kila nikikuhitaji, sijui mara mama, sijui muda, sijui nini. Au kwa sababu unajua nakupenda.
Sikiliza. Unajua kama yeye ni mke wa mtu lakini.
Najua.
Kwa sasa yani kuna vitu vingine unavyofanya unatakiwa uwe makini. Sikia, sasa hizi mamangu anakaribia kurudi. Mimi nitakutafuta, niamini.
Nitakutafuta tutaongea, sawa?
Sawa, kwa sababu nakupenda. Inabidi tu nikubaliane na wewe.
Ah, basi sawa. Sawa.
Bye bye.
Ah.
Sasa hizi.
Salama, umetoka?
Wewe umekuwa Maguzo?
Kwa nini unahisi unaongea na nani?
Hawa naomba kupita.
Uende wapi?
Hawa. Naomba kupita niingie ndani.
Swali lililokuwepo hapa, umetoka wapi?
Sawa, kwa kukusaidia nimetoka kutembea.
Eti sawa, kwa kukusaidia nimetoka kutembea. Wewe si mke wa mtu wewe? Usiokaa nyumbani kwako ukatulia ukapika, kazi kuhangaika kwenye majumba ya watu. Umetoka kwa mabwana zako jide umetoka kutembea. Mwanamke una haya wewe.
Hawa naomba tuheshimiane. Hawa ninavyokukalia kimya siku zote unanipanda kichwani. Nisikilize nikwambie. Mimi kwenye nyumba nimeolewa na huyu. Nimeolewa na mmoja tu, sijaolewa na 11 hapa. Hiyo habari ya kupika sio ya kufanyaje. Sasa kwa taarifa yako, sipiki, sifanyi chochote na naomba niingie ndani.
Kwani hujajua? Wewe kimekuleta nini hapa? Kwa sababu kazi maalum zilizokuleta hakuna hata moja ulioitimiza. Unajidai mimi mwenda wazimu majiko, ndio unajua leo kwamba uchizi majiko. Wewe nisikilize. Wala sitaki kuongea kupoteza nguvu zangu bure. Pita kanipikie nile.
Hawa. Mpaka wewe mume wangu anafika ananikuta hapa, wakati huo ushachafuka.
Kweli.
Hawa naomba niingie ndani.
Uingie humu.
Hawa naomba niingie ndani. Sogea nipite. Naomba kupita niingie ndani. Hawa nitakuumiza. Hawa naomba kupita.
Huu mkaa ningekuwa nimeshamaliza muda mwingi sana. Lakini kuna kipindi nakosa nguvu ya kufanya kazi kabisa kwa sababu ya matatizo yaliyo nyumbani. Yaani shemeji yako sasa hivi amekuwa na matatizo, yani mpaka kuna kipindi nashindwa nijue nifanye nini.
Sasa Maguzo, unajua mimi nashindwa kuelewa jambo kubwa hasa ambalo yeye analalamikia ni lipi? Yaani shida yake hasa yeye ni nini?
Unajua mimi ninachokiona yeye huwa anaangalia, anaingilia kazi za Mungu. Kwa sababu yeye anacholalamika sana ni mtoto. Lakini nimeshamwambia mtoto, hiyo ni mipango ya Mungu. Tuendelee kumwomba Mungu, ipo siku tutakuja tutapata mtoto. Lakini yeye haishi kuongea. Yaani ukiacha na hiyo tu. Yaani yule tayari alikuwa na mdomo kabla hata bado hatujaanza mahusiano. Yaani kuna kipindi sasa nitakuja nitachoka na nitamrudisha kwao.
Hapo unajua Maguzo, kuna kitu kimoja ambacho unatakiwa ukiweke akilini. Kuishi na wanawake unahitaji uvumilivu wa hali ya juu mno. Kwa sababu hata maandiko ya dini yenyewe yanatuambia kwamba tuishi nao kwa akili. Ili neno dogo sana hili, lakini lina maana kubwa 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 mno, kwa sababu wanawake wana tabia tofauti tofauti na 90% ya tabia zao ni za kukwaza. Kwa hiyo usipokuwa makini kidogo tu utajikuta kila siku ugomvi ndani ya nyumba.
Yaani sikufichi ndugu yangu. Yaani nachoka. Yaani kuna muda nachoka. Yaani na kama hii hali itaendelea basi mimi nitamrudisha kwao.
Maguzo, usifike mbali hivyo. Ndoa ndivyo zilivyo. Unatakiwa ujifunze hata kutoka kwa wengine mifano, kwa wengine, kwa wengine, kwa sasa wewe kama unaogopa, yani ndani ya muda mfupi tu unafikia maamuzi yao. Unanitisha.